Disemba 29 mwaka 2017, ikiwa tumebakiza kama siku mbili tukuweza kuufunga mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaela, tukiwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, siku ya Ijumaa. Na kama ilivyo ada, tunakuwa na sehemu zetu muhimu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwemo sehemu ya Yasemavyo Magazeti ambayo inakujia mara baada ya kupata marudio yetu ya taarifa ya habari. Lakini pia kuna sehemu ya Jala ambayo ni sehemu inayohusisha mazungumzo na wageni mbalimbali tunaoalika hapa studio kwa ajili ya kuzungumza mada tulizoziandaa. Lakini pia kuna kuwa na mada za siasa, uchumi, masuala ya kijamii, biashara, kila kitu huwa tunakizungumza kupitia Jahala. Na leo katika Jahala ninaye Ramadhani Hassani, yeye ni katibu wa JAI Muhimbili. Kikubwa tutaweza kufahamu JAI ni nini na hasa kitu gani ambacho anachokifanya katika shughuli zao. Na mgeni wangu ashafika studio kwa siku hii ya leo. Karibu sana Ramadhani.
Asante sana.
Bila shaka ni mara ya kwanza kufika katika studio zetu.
Naam, ni mara ya kwanza.
Tunazungumza kuhusu JAI na wewe ni kama katibu. Kwanza tunataka kupata ufafanuzi kuhusu JAI. JAI ni kitu gani?
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru kwanza kwa uongozi wa Mlimani TV, lakini pia kukushukuru wewe ndugu yangu mtangazaji wa TV Mlimani Bwana Silvano kwa kuweza kunialika kuja studio leo hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Lakini nikija kwenye ile agenda msingi ambayo umeniuliza, unataka wewe ama Watanzania kwa ujumla waweze kufahamu JAI ni nini.
Karibu sana.
JAI ni limetamkwa kwa neno la Kiarabu, lakini nitalitafsiri kwa neno la Kiswahili. JAI kirefu chake ni Jamiyatu Akhlaqul Islamia, ni ule mjumuiko wa matendo yote mazuri ya Kiislamu. Kwa hili ndio kifupi chake tukasema ni JAI, lakini kirefu chake ni Jamiyatu Akhlaqul Islamia, yani yale matendo mazuri yote ya Uislamu. Na katika matendo hayo mazuri ambayo tunafanya katika jamii, tukajaribu kugusa baadhi ya nukta. Nafikiri nitakuwa nimeieleza JAI ni nini katika nukta hiyo.
Imeanzishwa mwaka gani JAI?
JAI rasmi kusajiliwa ilisajiliwa mwaka 2014, lakini kuanza kama kuanza ilianza kidogo kidogo kama kundi la jamii, ambapo ilianza katika hospitali ya Mwananyamala pale, kama watu kuona fursa ya kwenda kuwatembelea wagonjwa na kuona mahitaji mbalimbali. Baadaye sasa likajaribu kuambukizwa kwenda Temeke hospitali, Amana, na baadaye sasa ikafikia hatua sasa ya kuweza kutafuta usajili ili tutambulike kisheria, lakini tuweze kuenea maeneo makubwa zaidi. Hivi ninavyozungumza takriban tuna vituo visivyopungua 32, lakini tumefika zaidi ya mikoa 20 Tanzania nzima.
Ni Tanzania nzima.
Ndiyo.
Na lengo hasa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini hasa?
Lengo la kuanzisha hii taasisi ya JAI, yapo malengo makuu mawili. La kwanza ni kutafuta kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia kwenye mafundisho ya dini ya Uislamu kuna kitu nje ya Qur'an tunaita hadithi al-Qudsi. Kuna swali pale Mungu anasema atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama, mimi nilikuwa mgonjwa vipi kuja kunitazama? Kutakuwa na majibizano marefu kidogo ya mwanadamu na Mungu, lakini mwisho atabainisha mja wangu fulani alikuwa mgonjwa vipi hukwenda kumtazama. Sasa kwa swali hili tukaona hapana, ili tupate majibu yake basi tulifanyie kazi mapema. Lakini pia ni matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na kawaida ya kuwatembelea wagonjwa. Na kule Mungu kwenye Qur'ani anatuambia, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni mtume, mimi Mungu nitawapenda. Sasa kwa kuwa mtume alikuwa akiwatembelea wagonjwa, na sisi tukaona pia tujifananize na mtume kuwatembelea wagonjwa.
Mfumo wenu wa kiongozi ukoje?
Mfumo wa kiongozi, labda nikianza na safu ya uongozi wa JAI Taifa kwa ujumla. Tunaye mwenyekiti mkuu ambaye anaitwa Yahya Masao, lakini kuna msaidizi wake wa kwanza ambaye anaitwa Sheikh Waziri Maduga, msaidizi wake wa pili anaitwa Aman Sud Aman, lakini tunaye katibu mkuu ambaye anaitwa Saad Ahmed Salim, na tuna mweka hazina Ali Muhammad na mwanasheria Hassan Kasi. Hii ni safu ya uongozi kwa JAI Taifa. Lakini mimi ninayezungumza hapa ni kiongozi kwa upande wa kituo cha hospitali ya taifa Muhimbili.
Kama nilivyosema tuna vituo zaidi ya 32 Tanzania nzima. Kwa pale Muhimbili tunaye mwenyekiti mkuu ambaye ni Ridhiwani Mpanju, lakini tunaye msaidizi wake Muhidini Athumani, yeye yuko nyuma ya kamera. Nimekuja naye lakini yuko nyuma ya kamera. Lakini nipo mimi mwenyewe katibu mkuu Ramadhani Hassan na mweka hazina Mustafa Hussein. Hii ndio safu ya uongozi kwa Muhimbili.
Nataka kufahamu mmepata wapi msukumo wa kujitolea katika shughuli hizi mnazozifanya?
Kama ambavyo nilizungumza mwanzo, kwanza ni swala la kiimani nimeshatangulia kuzungumza mwanzo, lakini pili ni ile hali ambayo unapita mahospitalini unapokuwa aidha na mgonjwa wako mmoja ama wa rafiki yako, ukakuta kuna wagonjwa ambao wana shida na ndugu zao hawajapatikana kipindi hicho au hawana taarifa. Sasa unatamani na wewe uweze kuwasaidia. Kwa hiyo tukaona hapana, hii ni sehemu ya kuweza kufika ili hawa ambao wamekosa faraja sisi tunapopita tuwafariji. Kwa hiyo huu ni msukumo ambao pia tumeona umetusukuma sisi kwa kufanya huduma hizi.
Tumeona pia mnapatikana Muhimbili.
Ndiyo.
Mliwezaje kuingia Muhimbili?
Muhimbili, unajua tulikuwa kama nilivyotaja mwanzo, tulikuwa kuna Amana, Mwananyamala, Temeke. Hizi ni hospitali za wilaya. Lakini wagonjwa mara nyingi tatizo lao linaposhindikana huwa wanapewa rufaa kwenda hospitali ya juu zaidi. Kwa sasa tukajikuta kuna wale wagonjwa wetu ambao tulikuwa tukiwahudumia huku wanakwenda kule na bado wanahitaji msaada. Sasa tukaona bila kufika kule maana yake tutakuwa tumewaacha njia panda.
Naam.
Tukaona ni lazima tufike Muhimbili. Ndipo pale nafikiri kama sijapoteza kumbukumbu mwaka 2011 tukaandika barua ya kuomba kuingia Muhimbili pale, na tunamshukuru Mungu tukakubaliwa. Kwa hiyo tupo pale Muhimbili kwa njia hiyo. Tulilazimika kwenda kwa sababu it's like kama vile na sisi ni JAI rufaa.
Yeah. Nataka pia kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na shughuli mnazozifanya. Mnafanyaje shughuli zenu? Umegusia hapa huwa mna kawaida kuona wagonjwa. Lakini Tanzania ni kubwa na huwa mnaifanya kwa ratiba zenu mnazipanga vipi? Ni kila siku au kuna baadhi ya siku ambazo mnaziteua kwenda kuwaona wao wagonjwa?
Mfumo wa JAI kote labda tu itegemee na mazingira na miundombinu ya eneo husika, lakini mfumo wa JAI kote tulikofika ni mmoja, kwamba kila siku asubuhi basi watu hufika maeneo ya hospitali, na sisi huwa hatuhitaji kufanya vurugu. Tunatumia muda ule ule ambao ni wa kuwaona wagonjwa, na sisi tunatumia muda ule ule. Kwa hiyo kila siku asubuhi ratiba ya hospitali husika katika kila eneo, kama ni saa 12 mpaka saa 1, basi tunatumia muda ule ule saa 12 mpaka saa 1 ndio tunatumia muda huo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wagonjwa na kuwasaidia, na wale ambao watakuwa na mahitaji yao basi tunafanya utaratibu wa mahitaji mbalimbali. Yapo mahitaji mengi ya wagonjwa ambao wanakuwa na shida zao. Kwa inshallah kama baadaye utanipa nafasi nitaeleza ni vitu gani ambavyo tunawasaidia wagonjwa. Kwa hiyo ni kila siku inayokwenda kwa Mungu lazima tuwepo mazingira ya hospitali.
Nafasi hii hapa nakupa. Ni vitu gani ambavyo mnaenda kuwahudumia wagonjwa?
Kwanza kabla sijajikita zaidi katika sehemu hiyo, nieleze takriban kama kazi sita za JAI ambazo zinafanya. Ya kwanza ndo kama hiyo ambayo tumeanza kuijadili ambayo tutaeleza kwa kina, ni kuwatembelea wagonjwa na kuwasaidia. Lakini ya pili kusaidia mayatima na wajane. Ya tatu ni kusafisha maeneo ya makaburi ya Waislamu. Ya nne kuzika maiti zile zilizokosa ndugu au zilizoshindwa kutambuliwa ama hospitalini, lakini pia kutembelea wafungwa magerezani na kuwasaidia wale wanahitaji misaada, lakini pia kuhamasisha uchangiaji damu. Na hapa pia ndipo nitapaelezea kidogo tunahamasishaje na tunashirikiana na kina nani.
Kabla tujagusa kwenye swala la kuchangia damu, nataka kufahamu pia mnapoenda kuona wagonjwa mnafanyaje? Yaani ratiba yenu mnaipangaje? Mnasema kwa mfano kama leo Jumanne tunaenda Muhimbili, leo Jumatano tunaenda Temeke, au kwa siku hiyo hiyo moja wengine wanaenda Muhimbili, wengine wanaenda Temeke, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku.
Kama nilivyozungumza mwanzo, yani kila kituo, hivyo vituo 32 nilivyosema, tayari kuna uongozi na wapo watendaji. Kwa hiyo sisi Muhimbili tupo hiyo asubuhi saa 12 tupo na watendaji wetu na sisi viongozi. Ukienda Temeke pia utawakuta viongozi wao na watendaji wao. Kwa kila eneo la hospitali ya serikali ambayo sisi tumeshafika, Wapo watu kila siku asubuhi wanafanya hizo huduma. Na kama walivyosema, umenipa nafasi katika kuwasaidia, kuwatembelea wagonjwa na kuwasaidia, yapo mahitaji mengi. Nizungumze kwa eneo la kituo chetu cha Muhimbili. Pale tunafahamu kwamba ni hospitali ya rufaa. Kuna watu ambao matatizo yao yameshindwa kugundulika kutokana na vipimo vya hospitali husika, huwa wanaletwa pale kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa kuna wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kugharamia zile gharama za vipimo. Kwa tunapokutana na mtu kama huyo, basi tunafanya jitihada za kuweza kumsaidia kwa upande wa vipimo. Lakini wapo ambao wameandikiwa dawa kwa siku hiyo au kwa baadhi ya siku kadhaa, hizo dawa zikawa zimekosekana katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na analazimika kwenda kununua na uwezo hana, basi tunajitahidi pia kuweza kumnunulia dawa mgonjwa huyo. Lakini wapo ambao tayari wamepata ulemavu, ima ni kwa kiharusi, kilugha kingine wanasema stroke, lakini pia ama kwa kupata ajali wamepungukiwa na baadhi ya viungo, wanahitaji kama wheelchair. Pia tunafanya utaratibu kwa wale ambao hawana uwezo kuweza kwenda kuwatafutia, kuwanunulia na kuwakabidhi. Lakini pia kuna wale ambao wameshatibiwa, alhamdulillah wamepona na wametoka mikoani. Kama nilivyosema tuna vituo zaidi ya 32, kwa vingine viko mikoani, wanahitaji kurudi kwao, hawana nauli za kurudi kule. Pia tunafanya utaratibu wa kuwakatia tiketi na kuwasafirisha kurudi walikotoka. Kwa hiyo yapo mahitaji mengi ya wagonjwa, wengine wanakuja pale hawana nguo, tunajaribu kuwatafutia nguo tunawapatia. Kwa hiyo katika sehemu ya wagonjwa hii ni baadhi ya misaada ambayo tunawapatia.
Katika kutimiza mahitaji ya wagonjwa, kuna wale ambao umesema wamepooza, waliopungukiwa viungo, huwa mnawasaidia. Lakini mwingine anaweza akajiuliza, sasa mtazamaji akasema, mnapata wapi fedha ya kununua vitu hivi? Mnamfadhili kama JAI?
Okay. Swali zuri sana na nilitarajia kwamba nitaulizwa. Nilitarajia kabisa. Tunamshukuru Mungu. Unajua mtu kuguswa na kitu si lazima awe na kitu. Unaweza ukafanya jitihada za kumwendea mwenye kitu au wewe mwenyewe kwa kile kidogo ulichokuwa nacho ukajitahidi kusaidia. Sisi JAI kote, ninapozungumza vituo vyote huko, hatuna mfadhili yoyote. Wafadhili ni sisi na wewe ambaye unatutazama mtazamaji. Sisi ndio nyinyi wafadhili wetu. Kwa hiyo tunapokuwa na jambo tunaangalia, tunapita misikitini kuwaambia watu, na wale watu wanatoa sadaka zao, zile sadaka tunazichukua kwenda kuwasaidia watu. Wapo watu mmoja mmoja ambao wanaona kile tunachokifanya, wanaleta michango yao hivyo. Lakini mfadhili maalum kwamba tuna pesa zinatoka sehemu fulani kuja ili kuweza kufanya hizi huduma, hatuna, isipokuwa ni sisi wenyewe na wale ambao wameguswa na swala hili. Ndio tunashirikiana.
Toka mwaka 2014 mpaka sasa tunahesabu ni miaka mitatu sasa. Mnajivunia nini kama JAI katika miaka hii mitatu?
Kwanza niseme tunamshukuru Mungu. Tulianza Mwananyamala, lakini sasa hivi tunajivunia tuko takriban ya mikoa 20. Lakini pia tuna vituo zaidi ya 32. Hii kwetu ni faraja kuona kwamba watu sasa tunawaendea watu sehemu tofauti tofauti ili kuweza kuwasaidia. Hilo la kwanza. Lakini pili, tulikuwa hatuna ofisi mwanzo wakati tunaanza, lakini sasa hivi tunayo ofisi ya JAI Taifa, iko maeneo ya Magomeni Usalama pale. Lakini tatu ni ile hali ya kuweza kuizindua jamii kwa kushirikiana na serikali, kuona pia ule umuhimu wa kuweza kuwasaidia wale watu ambao hawana uwezo wa kugharamia mahitaji yao mbalimbali. Hivi ni vitu ambavyo kwetu sisi ni faraja. Tunajivunia kwamba sasa tumepiga hatua. Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanaona kwamba jukumu la kusaidia mtu ambaye pengine labda mgonjwa yuko hospitalini ila serikali peke yake. Lakini sisi tumeweza kwenda kuizindua jamii kuona kwamba hapana, si serikali peke yake, isipokuwa na sisi pia tuna jukumu ya kutoa kile kidogo ambacho tunacho ili kuwasaidia wenzetu ambao wana shida mbalimbali.
Mama wajawazito, watoto wamekuwa wakipoteza maisha hasa kwenye swala la kukosa damu, ikiwa ni moja ya sababu kubwa sana, na tumeona uhamasishaji huwa unatolewa kwenye masuala ya uchangiaji damu, wapo ambao wanaitika. Nyinyi kama JAI, zoezi hili la kuchangia damu mnaliendeshaje?
Okay. Kwa upande wa uhamasishaji wa uchangiaji damu, ili lipo katika majukumu yetu. Kama ulivyozungumza, wakina mama wajawazito Na watoto wanapoteza maisha kwa kukosa damu, lakini pia waathirika wa ajali mbalimbali pia wanakosa damu. Na ukiangalia kiujumla hospitali zetu zote takriban zina uchache huo wa damu. Kwa hiyo sisi kama Jamiatul Akhlaqul Islamia tukaona pia tuna nafasi kama jamii kuishajiisha jamii waone kwamba umuhimu ule wa kuchangia damu upo, kwa sababu damu kama tunavyofahamu haipatikani mahala pengine popote isipokuwa ni kwa mwanadamu mwenyewe. Na wala damu haiuzwi kama wanavyosema wenzetu wa mpango wa damu salama, kwamba haiuzwi. Na wewe ukitokea kwamba umekwenda hospitali ukaambiwa utoe pesa ili upewe damu, basi wewe pengine labda uulize kama utapewa risiti. Kama risiti hamna, basi ujue hiyo itakuwa umempa tu huyo ambaye amekwambia, lakini damu. Kwa hiyo sisi tunapita maeneo ya misikiti kwanza kuweza kuwahamasisha jamii. Kwa mfano kama sisi JAI Muhimbili tumekuwa tukishirikiana na maabara kuu ya damu CPL pale, ambapo tunajaribu kutafuta maeneo na kuwaandaa watu, kisha tunawaita wenzetu wa Muhimbili wanakuja pale kuchukua damu. Lakini pia tulikuwa na kawaida pia kutafuta watu kuwapeleka pale pale Muhimbili kuchangia damu. Na tunaporatibu vitu hivi mara nyingi tunakuwa kama njia ya kwanza ni kupita misikitini, lakini njia ya pili kutengeneza vipeperushi ambavyo vina ujumbe wa kuhamasisha uchangiaji damu ili kwenda sambamba na kasi ya serikali yetu, lakini pia kuweza kupunguza kama sikumaliza hivi vifo vinavyotokana na damu.
Naam. Kuna mwingine inawezekana pia akashawishika kuingia JAI. Mtu anataka kuingia JAI, kuna vigezo gani ambavyo nyinyi mnaviangalia?
Hapa pana namna mbili. Nizungumze ule ukweli, Watanzania wanielewe na jamii nielewe kwa ujumla. Kuna namna mbili. Kuna ile kuwa mwanajai moja kwa moja na kuona ile kuwa mshiriki wa JAI. Ni vitu viwili tofauti. Kuwa mwanajai moja kwa moja, sharti la kwanza ni kwamba lazima uwe Muislamu. Ukishakuwa ni Muislamu na unajitambua, tukaridhika na mwenendo wako, basi wewe hakuna cha gharama wala kujaza fomu, utakuwa ni mwanajai. Lakini kuwa mshiriki wa JAI, basi ni dini yoyote, uwe una dini huna, lakini unahitaji kushirikiana na sisi, basi uwanja huo upo wazi na wala hutobaguliwa. Na bahati nzuri kwenye nukta ya kusaidia wagonjwa, sisi hatuangalii dini. Sifa yetu kuu ni mgonjwa, uwe mpagani, uwe Muislamu, Mbudha, sijui mnani, lakini alimuradi kwamba unaumwa na uko pale unahitaji msaada, sisi tunakusaidia. Hatuangalii dini wala rangi, alimuradi shida unayo basi. Kwa hiyo katika kushirikiana na sisi hatubagui dini, lakini katika kuwa mwanachama moja kwa moja, matiketi yako ni sisi tunasema Kiarabu kalimati tauhid, kukiri kwamba hapana mola pasipo kwa haki ila Mwenyezi Mungu na mtume ni na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tiketi yako, hakuna fomu wala fedha.
Na hata yule ambaye anaguswa, hata awe Mkristo, akisema bwana, mimi napenda mnachokifanya JAI, chukueni hiki kwa ajili ya kusaidia watu wengine, pia mnakipokea.
Tunapokea. Ndio pale nikasema nukta ya pili ya washiriki. Kwa hiyo hatuchagui dini kwenye kushiriki, yeyote yule anaweza kushirikiana na sisi, kwa sababu tunakwenda kuisaidia ni jamii yote bila kuangalia dini. Kwa hiyo wewe pia ukileta pesa yako, uwe ni mpagani uwe ni Mkristo, bado itasaidia watu wote. Au wapagani watasaidiwa, Wakristo watasaidiwa, Waislamu watasaidiwa, kwa sababu kwenye kutoa msaada hatuangalii dini.
Ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2017. Punde tunaenda kukutana na mwaka 2018 pale Mwenyezi Mungu akitujalia uzima. Nini sasa mipango ya JAI?
Mipango ya JAI kwa ujumla wake ni kuhakikisha kwamba huduma hizi zimefika Tanzania nzima. Na kama hivi ninavyozungumza, juzi tu hapa tulitoka katika jiji la Mbeya, lakini mpango wetu sisi ni kuhakikisha tunapozungumza JAI tuizungumze Tanzania, sio tuzungumze baadhi ya mikoa. Hilo ni la mwanzo. Lakini pili, ifike hatua sasa tusimame sisi wenyewe kama wenyewe. Ikitokea ipo misaada basi itokee tu, lakini tusiwe tunafikia hatua tunategemea misaada kutoka kwa watu ndio sisi tusaidie. Tusimame sisi wenyewe, kama ni kuanzisha miradi na vitu vingine ambavyo vitatuwezesha kuwa na ule uwezo wa kuliendea jambo kwa kiwango kikubwa, lakini pia kuifikia jamii kubwa zaidi.
Katika huduma mnazozitoa tumeona kama sita hivi, mmegusa yatima, wajane, lakini wagonjwa, ila wagonjwa ambao mnalifanya kila siku. Hizi huduma nyingine za yatima huwa mnazifanyaje?
Kwa upande wa watoto yatima, kila eneo husika kuna utaratibu wa kuweza kuwatambua wale watoto yatima. Kwa mfano kama kipindi hichi cha mwezi wa 12, wengi wengine wanakuwa wanasoma. Kwa hiyo Wanapobainika huwa wanapewa misaada mbalimbali kwa maana ya maandalizi ya shule, lakini pia tuna kawaida pia kutembelea vituo vya watoto yatima, kwenda kuwaona kula na mahitaji gani, na baada ya kuyajua tunarudi tunajipanga na kuweza kuwapelekea misaada hiyo. Ndio njia ambayo tunaitumia.
Na utaratibu wa wafungwa wa kwenda kuona wafungwa huwa
Wafungwa itategemea na ratiba ya gereza husika, na tunakwenda kule kuomba, kutoa taarifa, na tunaruhusiwa njioni siku fulani.
Yeah.
Kwa kushirikiana na viongozi wa magereza wale, basi kunakuwa hakuna tatizo lolote.
Mm.
Kikubwa ni kwenda, na si taasisi, hata mtu yeyote ambaye anahitaji kwenda kuwatembelea wafungwa ni kufuata tu zile taratibu.
Yeah. Yeah.
Maana sio uende tu kurupuke tu, umeamka asubuhi unasema unaenda kule, unafika kule unafanya fujo.
Yeah.
Fuata taratibu. Nenda, mimi natoka sehemu fulani, nahitaji kuja kuwatembelea ndugu zangu ambao wako hapa.
Yeah.
Utapewa utaratibu ni siku gani na siku gani ambazo unaweza wafungwa wanaruhusiwa kutembelewa, basi mnakwenda siku hizo.
Yeah. Yeah. Mimi nakushukuru, labda nikupe nafasi kama una la kumalizia ili tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya mazungumzo.
La kumalizia, kama ambavyo nimezungumza, haya hivi vitu vyote ambavyo nimevizungumza vinawezeshwa na kitu kikubwa ambacho ni rasilimali fedha.
Mm. Yeah.
Kwamba kama ulivyoniuliza mwanzo ukasema ni sisi wenyewe. Kwa hiyo bado tunahitaji wadau mbalimbali wajitokeze, kwa sababu wahitaji ni wengi, tunachokipata sisi ni kidogo. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine unaumia, unahitaji kumsaidia mtu lakini cha kumsaidia huna.
Yeah.
Lakini pili, kwa kituo chetu cha Muhimbili, pale Muhimbili ni kubwa, sisi watendaji tuko wachache.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha pia, hiyo ni changamoto mojawapo.
Yeah.
Kwa hiyo watu waone umuhimu wa kufika pale.
Naam.
Lakini la tatu pia usafiri.
Mm.
Kuna wagonjwa ambao tunawapokea kutoka katika vituo vyetu mikoani, maeneo ya Ubungo.
Naam.
Kwa hiyo usafiri ule wa kwenda kuwachukua pale, wengine hawezi kutembea.
Yeah.
Wakati mwingine tunalazimika kutumia pesa kumuingiza mtu kwenye taxi, wakati mwingine pia taxi ni shida. Kwa hiyo unamtesa kwa mara ya nyingine. Lakini upatikanaji wa mahitaji mbalimbali kama hizo wheelchair na vitu vingine. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba waone umuhimu wa kushirikiana nasi ili tuweze kuwafikia wale watu.
Yeah.
Na kwa upande wa kuchangia sasa,
Yeah. Kwa yule anayeguswa.
kwa yule ambaye ataguswa, kwa upande wa kuchangia, basi anaweza kuchangia kupitia akaunti namba ambayo nitaitaja ni 0 0 1 1 4 0 3 2 11 50 0 0 1.
Yeah. Ndio. Mm. Yeah.
Jina la akaunti ni Jai Muhimbili.
Mm.
Akaunti ni benki ni Amana Benki tawi la Tandamti, ndio tuna akaunti kwenye hii.
Yeah.
Lakini pia ipo Tigo Pesa ambayo ni 0716 86 70 55, ambao pia ukituma pesa yako kwenye namba hii litatokea neno Jai Muhimbili, yani Jamiatul Akhlaqul Islamia Muhimbili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pengine tu hapa tumegusa kimuktasari, maana tukisema tuzungumze tunaweza tukamaliza siku nzima.
Naam. Yeah.
Kuna mtu ile pengine ana maswali yake, anataka kujua baadhi ya vitu, anaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zifuatazo.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Kwa upande wa mwenyekiti mkuu kituo cha Muhimbili ni 0682 11 32 86. Hii ni namba ya mwenyekiti mkuu. Mwenyekiti msaidizi ambaye yuko nyuma ya kamera ni 0714 82 0 494.
Mm.
Ukitaka kuwasiliana na mimi moja kwa moja, katibu, namba yangu ni 0713 33 2584.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hapo nafikiri tutakuwa tumewakinaisha watu.
Yeah. Mimi nakushukuru sana Ramadhani kwa machache ambayo umeweza kutumegea hapa sasa kuhusu JAI, na tumeona pia huduma za kijamii mnazozifanya zimekuwa na umuhimu mkubwa. Kwa hiyo kama Mtanzania bila shaka amekuelewa, na wapo ambao naamini wataguswa na hiki kitu na kuona kwamba mnachokifanya kina umuhimu mkubwa, kwani kuna wagonjwa wengi ambao wanatelekezwa, wengine wanakosa ndugu.
Naam.
Kwa hiyo mnachokifanya ni kizuri pia, kama Mlimani TV tunatambua pia mchango wenu. Kwa hiyo siku nyingine tunaweza tukawakaribisha pia kwa ajili ya kuendelea kuona kitu gani kinafanyika ndani ya JAI.
Shukrani sana.
Mtazamaji, ni Ramadhani Hassani, katibu wa JAI. Tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na huduma ambazo wanazozitoa kwa wagonjwa, lakini tumeona pia wanaangalia wafungwa, tumeona watoto yatima na vitu vyote ambavyo vinagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo kama Mlimani TV tumeona ni vyema kualika hapa kuweza kufahamu kwa undani zaidi kitu wanachokifanya, pengine msukumo waliutoa wapi na pengine malengo ya JAI. Basi tumeweza kumsikia, sitakuwa na nafasi ya kurudia Kwani Ramadhani ameshamaliza kila kitu. Lakini pia kama nilivyokuambia, kama unaguswa unaweza pia kuwachangia kupitia Tigo Pesa 0716 86 70 55 kupitia Tigo Pesa. Lakini kwa maulizo, namba ambazo alizitaja unaweza kuwapigia kuwauliza ili kupata ufafanuzi zaidi na namna ya kuweza kuchangia. Sina la ziada katika Jahala sehemu ya kwanza, tukapata mapumziko mafupi. Nitarejea hapa nikiwa na Sifiwe kwa ajili ya kuangalia medani za michezo.